Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Mange Kimambi, ameweza bwana pia kuzungumza kuhusiana na jinsi ambavyo watu wameacha kufocus na siasa, wameanza kufocus na issue ya Dogo Paten na redio au media ya Mjini FM. Sasa Mange Kimambi bwana amechukizwa sana na hiyo kitu kwa sababu sasa hivi mitandaoni watu ndo wanadiscuss kuhusu Dogo Paten na wale watangazaji wa Mjini FM, na amekuja hapa na kuzungumza, ambapo ameposti hii video, hapo nadhani tuiangalie hapo.
Nikiongelea kuhusu kustay focus, nataka nirudi kwenu. Kuna Watanzania pia wachache naona mnahangaika na hao mambo ya huyo sijui Dogo Paten, sijui dogo nini. Ndugu zangu, hivi you guys, hivi are you stupid? Kipindi hiki kizito hivi, wewe unatoa wapi nguvu ya kumwongelea Dogo Paten, sijui kafanya nini kafanya nini? Wewe unatoa wapi nguvu? Alafu kuna wachache nimeona tu wanafanya challenge ya msanii. Wewe kipindi hiki nchi yako inapita mambo yao, wewe unapata wapi nguvu ya kufanya challenge ya msanii ndugu yangu? Msanii ambaye kesho huyo anaenda kuperform kwa Samia, eh? Huyu Paten sasa hivi mnamtrendisha. Huyu Paten sasa hivi mnamtrendisha, mnamnini nini? Very soon mkishamkuza vizuri anaenda kuperform CCM. Hivi mna akili nyie? Alafu kuna watu naona wana platform. Wana platform kwa vile wamemisi drama, wamemisi kiki, wana push upuuzi. Wanani Dogo Paten sio nani nani, ili watu waache kufanya vitu vya maana. Nifa, please. Post biashara zako, acha kuwatoa watu kwenye reli kufuatilia upumbavu, please. Mimi sasa hivi Mtanzania ambaye namuelewa, ambaye labda yuko kwenye social media na haposti mambo ya siasa, haposti no reform no election, nayemuelewa ni Mtanzania ambaye anaposti biashara zake. Mtanzania ambaye anaposti kazi zake, anataka kula, anatafuta hela, anataka kula. Lakini sio Mtanzania ambaye yuko pale anahangaika kuwatoa watu kwenye focus, you know? Anyway, haya, twendeni, twende kazi.
Alafu akaja kaandika kwamba nimeombwa nikirudia hiki kipande ili message ifike vizuri, maana kwenye video iliyopita hiki kipande kilikuwa mwishoni kabisa. Haki nilishangaa sana kuona some posts, comments, kuna 2000 watu wanadiscuss huyo Dogo Paten sijui nani. Hivi are you guys stupid? Anasema kweli kipindi hiki unaweza kukaa unapoteza bando na muda una mpambia msanii au kudiscuss issue za msanii. Ngoja niwaambie kitu ndugu zangu. Hivi mnajua zamani miaka ile Kenya ndio ilikuwa inaongoza East Africa nzima kwenye usanii wa maigizo na kuimba. Wahenga mtakumbuka kina mzee Ojwang na mama Kayai. Watanzania tulikuwa addicted na hizi series za Kenya na kazi zao za usanii. Ila mnajua nani aliua hilo soko la usanii Kenya? Wananchi wa Kenya wenyewe ndio waliua usanii wa Kenya. Wakenya walipokuwa wanapambania reforms, wakaona wasanii wao wanawatoa kwenye reli na hawana msaada kwenye mapambano yao, wakawapotezea mazima ili waweze kufocus na mapambano ya kudai reforms. Mpaka leo hizi industry bado zina struggle Kenya. Sio kwamba Wakenya hawana wasanii wazuri, ila wananchi waliwapotezea miaka ya nyuma ili waweze kufocus na ukombozi wa nchi yao. Mpaka walipopata katiba mpya ndo wakarudi kwenye mambo ya wasanii. Ila Tanzania nchi sasa hivi inapitia kipindi cha mapito makubwa, ila unakuta comments 6,000 post ya Haji Manara kujiposti upuuzi wake na Rushaina. Hivi mmerogwa nyie? Jana mmekaa mnafuatilia shughuli ya Nandy. Hivi mmerogwa na nani nyie? Hawa watu mnawapa airtime for what? Mnarudisha nyuma mapambano every time. Mnatoa nafasi ya hawa wasanii kutrend kwa chochote kile. Na mkae mkijua hawa wasanii wenu ndio kwanza asubuhi bado hawajaanza kiki kubwa za kuwatoa kwenye reli ambao wamelipwa ili wafanye hivyo. Anasema kuna msanii mkubwa soon Kuna msanii mkubwa soon wanaachia picha za ndoa ya pili ili tu mripuke na upuzi. Hivi kweli kipindi hiki Mtanzania anapata wapi nguvu ya kujirekodi na kufanya challenge ya muziki wa msanii? Sasa huyo ni mwanadada Mange Kimambi, ameweza kuchukizwa kweli kweli na wale ambao wanasupport issue ya Paten. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Huyu akaja akasema shahidi wa siri kaonekana mapema kabla ya wakati na tumemtambua. Huyu akaja akasema Freeman Mbowe, mjumbe wa kudumu wa kamati kuu, alitoka Mikocheni hadi Dodoma kuhudhuria kikao cha Dira ya Taifa. Hata hivyo, kutoka Mikocheni hadi Kisutu kuhudhuria kesi ya mwenyekiti wake Tundu Lissu alishindwa. Wakati Freeman Mbowe alipokabiliwa na kesi ya ugaidi, Tundu Lissu akiwa kwenye matibabu nchini Ubelgiji, alipambana kwa njia mbalimbali kuhakikisha mwenyekiti wake anaachiwa huru. Alitumia mitandao ya kijamii kupaza sauti, alitumia Twitter Space kujadiliana na mawakili na kuwaelekeza nini cha kufanya. Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ziara nchini Ubelgiji, Tundu Lissu aliomba kukutana naye, rais alikubali, na katika mazungumzo yao alieleza kuwa anatamani kuwe na maridhiano ya kitaifa. Tundu Lissu akiwa kama makamu mwenyekiti wa Chadema alimwambia kuwa maridhiano hayo yatatekelezeka endapo masharti haya yafuatayo yatatekelezwa. Kumwachia huru Freeman Mbowe, kuhusu mikutano ya hadhara na maandamano, kuachia huru wafungwa na wa kisiasa, kuhakikisha usalama wa watu wote walioko uhamishoni pindi watakaporejea Tanzania. Baada ya rais kurejea Tanzania, Freeman Mbowe aliachiwa huru na siku chache baadaye alionekana Ikulu. Hapo ndipo Mbowe alipoanza kubadilika, akaisifia serikali, akaanza kuimba mapambio, akapokea tuzo kutoka kwa rais. Alianza kutekeleza masharti ya maridhiano kwa namna ya kipekee na kuyafanya kuwa ndiyo maridhiano yenyewe. Chama cha Chadema chini ya uongozi wa Mbowe kilianza kugeuka kuwa kivuli cha CCM kama ilivyotokea kwa vyama kama ACT pamoja na Chauma pamoja na baadhi ya makundi mengine ya kisiasa wakati huo. Tundu Lissu na John Heche waliingia mstari wa mbele kukikomboa chama mikononi mwa CCM. CCM ndani ya Chadema. Waliongoza harakati za kweli zenye uzalendo na uadilifu. Hatimaye wakashinda uchaguzi wa chama, wakarejesha uongozi kwa wanachama waaminifu. Chama kilikombolewa na wale waliokisaliti. Wengine waliokosa nafasi kwenye uchaguzi wakakihama chama. Wengi wao walikuwemo Chadema si kwa ajili ya mapambano ya kweli ya mabadiliko, bali kwa ajili ya matumbo yao. Hata wale wabunge maarufu 19 maarufu kama COVID-19 walioteuliwa kwa nguvu ya Mbowe walibarikiwa na mchakato wa usaliti aliyouongoza.